Hivi karibuni Diamond Platnumz aliweka video hii kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Katika video hii anaonekana akiwa hospitalini na ameenda kwa lengo la kutolewa uchafu masikioni. Kwa lugha ya Kiingereza unaitwa ear wax, ambao unakusanyika na kuwa mwingi sana na unatengeneza kitu kama jiwe hivi au bonge. Iko hivi, hili ni tatizo kama matatizo mengine. Inadaiwa kuwa tatizo hili huwapata watu wengi sana ulimwenguni kote, na mara nyingi uchafu huo husababisha mtu kupata tatizo la kushindwa kusikia. Yaani sikio ambalo linakuwa na uchafu huo linakuwa halina uwezo wa kusikia kabisa, na ukiwa unazungumza na mtu utashindwa kusikia vizuri, yaani mpaka umsogelee kwa karibu, kwa sababu ni sikio moja tu ambalo linakuwa linafanya kazi na sikio lingine linakuwa halifanyi kazi kabisa. Hakika tatizo hili linawafanya watu wengi sana wajisikie vibaya. Wengine huanza kuhangaika huku na huku ili kulipatia ufumbuzi, lakini wengine wanaendelea kubaki na tatizo hilo. Lakini ukweli ni kwamba tatizo hilo linatibika. Kitu unachopaswa kufanya ni kwenda hospitali ili wakatoe uchafu huo. Huwezi kuutoa wewe mwenyewe. Wengine hudai kuwa ukitumia pamba au vijiti ndio unakuwa na uwezo wa kutoa uchafu huu, lakini ukweli ni kwamba utakuwa unazidi kujiongezea tatizo, kwa sababu uchafu huo unakuwa unazidi kwenda ndani. Ukienda hospitalini, jambo la kwanza ambalo watalifanya ni kukunyunyizia dawa fulani kwenye sikio lako ambalo halisikii, na utaambiwa uinamishe kichwa chako chini huku sikio lenye shida linapaswa liwe juu. Kisha wanaingiza vidude hivi kwenye sikio lako kama anavyomfanyia Diamond Platnumz, ndipo anapotoa uchafu kama unavyoona Diamond Platnumz anapomtoa bonge hilo la uchafu. Mwanzoni alidai kuwa sikio hilo lilikuwa lisikii kabisa, lakini baada ya kuondolewa uchafu huo sikio likaanza kusikia tena. Iko hivi, wakishatoa uchafu huo tu, basi hapo hapo sikio lako linaanza kusikia tena. Je, wewe una tatizo hilo kama lilokuwa nalo Diamond Platnumz? Kama unalo, basi unapaswa kwenda hospitalini mapema, na vizuri zaidi nenda katika hospitali kubwa, kwa sababu hospitali nyingi ndogo hazina utaalamu na vifaa maalum vya kutolea uchafu huo. Hakikisha unashare video hii kwa watu wengi zaidi, ili kila mtu mwenye tatizo hili aweze kufahamu.
Kama kuna kitu kingine sisikii kabisa.
Unaona kama jiwe. Du du bana. Du. Unaonaje sikio lako?
Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Asante.